Na Mungu. Litukuzwe na kuhimidiwa mno jina lako takatifu. Ndiwe Mungu unayedhihirisha mapenzi yako makamilifu kwa kuyanena na kwa kuyatenda. Na mioyo yetu inapokuwa wazi, walipeleka neno lako, nalo likatuponya na kututoa kutoka katika kila namna ya maangamivu. Hii na iwe fursa nyingine kupitia nguvu katika neno. Maisha yake yeye aliyetatanika yasitatanike tena. Maisha yake yeye aliyefungwa asifungwe tena. Maisha yake yeye aliyepigwa agangwe na kuponywa. Na maisha yake yeye aliyezuiliwa apewe mpenyo wake. Baba, acha iwe ya kwamba kutamkwa kwa neno lako kuambatanishwe na uponyaji, kufungamanishwe na ukombozi, kufungamanishwe na kuinuliwa na kubarikiwa kwa maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Asante kwa kuwa makusudi yako ya milele hayatazuiliwa juu ya awaye yote. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa mara nyingine tena ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutuleta tena katika majira haya ya kipindi hiki cha thamani kubwa, nguvu katika neno. Nimenena tena na tena ya kwamba wakati wowote ambapo Mungu anayakumbuka maisha ya mtu naye anataka kufanya majilio kwa maisha ya mtu huyo, huwa anaweka usemi kinywani mwa mtumishi wake. Akanena, nenda kamwambie Farao waache watu wangu waende. Naye ananena, utauambia mlima huu ng'oka, nao ukatupwe baharini, nao utakusikia. Na kila mwenye hekima anaelewa kanuni hii. Kabla hujapewa nguvu ya usemi wa kunena ili usikilizwe, kinachotangulia kwanza ni nguvu ya kusikiliza. Kwa hivyo unaheri wewe unayeambatana nami kupitia nguvu katika neno. Hiki ni kipindi cha tatu cha sehemu ya kwanza ya Fimbo ya Udhalimu na ikamate moto na kuteketea. Fimbo ya Udhalimu na ikamate moto na kuteketea. Na siku hii leo nakusudia kunena juu ya vipengele viwili vikubwa. Sehemu ya kwanza, fimbo hii ya udhalimu huwa inalenga nini? Inapiga maeneo gani ya maisha ya watu? Na sehemu ya pili, huwa inataka kufanikisha nini? Na hapa namaanisha nini? Mafanikio ya shetani ni majanga kwa mwanadamu, na furaha ya shetani ni huzuni ya yote yaliyo kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunapoongelea huwa fimbo ya udhalimu inataka kufanikisha nini? Maana yake kuna mambo yale ambayo ni uharibifu wa fungu la wenye haki, ambalo ndiyo fimbo ya udhalimu imemaanisha inataka kuyafanikisha. Zaburi sura ile ya 125 mstari wa 3 ndipo palipo na msingi wa yote tunayoyanena kwa vipindi hivi vinane. Maana fimbo ya udhalimu haitakaa, haitapiga juu ya fungu la wenye haki. Kuna fimbo ya udhalimu na kuna fungu la wenye haki. Tafuta kipindi cha kwanza, nimenena kwa kufafanua fungu la wenye haki na fungu la waovu ni lipi. Wenye haki wasije wakanyoosha mikono yao kwenye upotovu. Wenye haki wasije wakanyoosha mikono yao kwenye upotofu. Ni fimbo ya udhalimu.
Moja ya mambo yanayohuzunisha moyo wangu kwa uzito wote ni kuona mwenye haki ananyoosha mikono yake kwenye upotofu. Mtu ambaye alikuwa ni mtakatifu mwenye heshima anaanza kuwa mtu aliye kahaba na asiyeeleweka. Mtu aliyeaminiwa kwa thamani za heshima yoyote, leo hii unapompatia fedha za kuaminiwa, haaminiki tena, mikono yake haitendi kwa uaminifu. Mtu ambaye hakuwa ameshikwa na tamaa ziwazo zote mbaya, mtu huyu anakuwa mwizi ambaye kila kinachopita mezani pake lazima tamaa ya mali, tamaa ya vitu iyazonge mawazo yake na nafsi yake na moyo wake, mikono yake ikanyooshwa katika upotofu. Fimbo hii ya udhalimu na ikamate moto na kuteketea. Maisha yako yapewe mwanzo ulio mpya. Yale yote yaliyo fungu la mwenye haki ndiyo yakawe fungu linalokuangukia katika jina la Yesu Kristo. Ni mambo gani ambayo ndiyo the targets of the evil road? Inalenga nini? Nini hasa ndivyo mambo gani hasa yako hatarini kupigwa na fimbo hii ya udhalimu? Jambo la kwanza ni kazi ya mikono yako. Kazi za mikono yako ndicho kilicho cha kwanza kinacholengwa kupigwa na fimbo ya udhalimu. Wapendwa, ni jambo jingine kwa mtu kuwa na kazi za kujishughulisha, iwe ni biashara, iwe ni kazi ya ofisi, iwe ni kufuga, iwe ni kilimo, na chochote ambacho Mungu amekubarikia kwacho. Ni ahadi ya Mungu kubariki kazi ya mikono yako. Pale inapogeuka kuwa kazi ya mikono yako inakuwa ni mahangaiko matupu yasiyokuzalia matunda. Hapa ndipo mahala unapohitaji msaada wa Mungu kuingilia kati maisha yako, ili maisha yako yasiwe maisha ya kujihangaisha na vingi bure. Wako watu walioishi maisha ya mahangaiko hayo nyakati za Hagai nabii. Maandiko yanasema walipanda vingi wakavuna vichache, na hivyo vichache walivyovivuna wakaleta nyumbani vikapeperushwa mbali. Walifanya kazi wakalipwa mishahara ili waweke kwenye mifuko iliyotoboka. Walivaa mavazi hawakupata joto, walikula hawakushiba. Watu hao walikuwa chini ya kongwa la mema yao kumezwa. Hii ndiyo tangu Januari mpaka Desemba unajitaabisha na mengi. Mikono yako sio ya mtu mvivu, lakini huna unachoweza kuonyesha kwamba hiki ndicho ulichokihangaikia mwaka huu. Miaka 5, miaka 10, miaka 15, miaka 20, 30, 35, 40. Sasa nguvu zako zinatindika na kazi za mikono yako zimepigwa. Jambo la pili, fimbo ya udhalimu huwa inapiga nini? Inapiga vipawa na ujuzi wa mtu. Tunapoongelea vipawa, yani talents and skills, ujuzi kwa maana ya skill, mtu huwa anaweza akasomea akafundishwa. Unafunzwa ujuzi, uwe ni wa mapishi, uwe ni wa ufundi, iwe ni wa kusuka, iwe ni wa mapambo ya namna mbalimbali, na kila namna ya kile kinachoweza kuleta faida au burudani kwa maisha ya watu. Na kipawa ni kitu ambacho mtu anapewa na Mungu, ni zaidi ya ujuzi. Wote wanaweza kusomea ujuzi ule ule, lakini kwa yule mwenye kipawa akafanya kazi ile ile waliofanya wengine, matokeo yake huja na uvuvio wa ziada tofauti.
Wote wanaweza kuwa wahubiri, lakini huyu mwingine ana crown nyingine tofauti. Wote wanaweza kuwa madaktari, lakini huyu mwingine ana kipawa kingine alichopewa na Mungu. Wote wanaweza kuwa waimbaji, wote wanaweza kuwa wapiga vyombo, lakini kipawa hucrown maisha ya mtu kwa tuzo tofauti. Fimbo ya udhalimu hupenda kupiga vipawa na ujuzi wa watu. Kupitia nguvu katika neno sahihi, yote yaliyo vipawa na ujuzi uliopigwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu ugangwe, uponywe na urejeshewe yale yote uliyopoteza katika jina la Yesu Kristo. Urejeshewe katika jina la Yesu Kristo. Tatu, fimbo ya udhalimu huwa inalenga kupiga fedha au uchumi wa mtu kwa ujumla wake. Kila kitu kinachohusu pesa, uchumi na nguvu ya uchumi wa mtu huwakilisha uhai wa mtu huyo. Mahala popote, taifa lolote, jamii yoyote, kama inanyang'anywa vyanzo vya nguvu ya uchumi wao, jamii hiyo itaishi ikiteseka daima au itaishi ikiwa inakufa, inaporomoka kwenda mahala pa uharibifu. Mara unapotaka kuona watu wana afya njema, hawazongwi na magonjwa, afya yao njema inahusishwa na uwezo wa uchumi walionao. Mara unapotaka kuona watu wanakaa kwenye nyumba zilizo bora, nyumba zilizo bora zinahusishwa na uchumi walionao. Unataka kuona watu wanasafiri kiwepesi huko na huko katika taifa lao, ikiwa ni kujenga barabara, reli, usafiri wa anga, usafiri wa majini, vinahusishwa na nguvu ya uchumi walionayo watu hao. Na kwa sura hiyo, wakati wowote uchumi wako unapokuwa unapigwa, unaletewa msiba wa mtu kuishi maisha magumu. Nakumbuka moja ya nyakati nilikuwa chuo na moja ya watu wanaotoka kanda fulani za taifa hili, nisinene ni wapi. Nikakutana na mtu ambaye anatoka kona ya huko, akasema kwetu sisi ng'ombe akifa familia inakuwa na msiba mzito, kwetu ni afadhali hata afe mwanadamu. Ilinishtua kidogo na nikashangazwa kwa nini anaongea maneno yanayoshangaza kwa namna ya awali. Akasema ni kweli, ng'ombe akifa majirani hawaji kulia na ninyi, mtazika, lakini ndiyo uchumi pekee tunaoutegemea. Ng'ombe atatoa maziwa na maziwa haya ni mengi, tunauza maziwa haya, watoto wataenda shule kwa maziwa haya, tutanunua kila kitu cha mahitaji ya nyumbani kwa maziwa haya. Akifa mwanadamu ni kama amepungua mtu aliyekuwa akitunzwa na hao ng'ombe, lakini akifa ng'ombe, wanadamu wote tunajua maisha yetu hayawezi kuendelea tena, hatuna kesho ya matumaini. Nilimwelewa alichomaanisha kwamba ni uchumi unaopigwa unayafanya maisha ya watu kuwa nyika na jangwa, na hawaoni sababu ya kuingoja kesho yao. Unakuwa ni msiba wa familia, na wengine wanawapa pole zisizo za maombolezo. Hii ndio sababu waweza kukutana na mtu ambaye uchumi wake umepigwa, presha inampanda au inamshuka na anaondoka duniani, na wengine wote hawaguswi na chochote kilichomgusa yeye. Mungu na awe ndiye mtetezi wako wa hakika. Fimbo ya udhalimu isiupige uchumi wako tena. Jambo la nne, fimbo ya udhalimu huwa inapiga nini? Inapiga maisha ya mahusiano na ndoa za watu. Ninaponena mahusiano, Simaanishi mahusiano tu kati ya mtu mume na mtu mke wanaotaka kuwa na matarajio ya kuwa na ndoa au familia. Ndiyo, hiyo ni sehemu moja tu ya mahusiano. Lakini kuna mahusiano kati ya mwalimu na mwanafunzi, kuna mahusiano kati ya mkufunzi na mwanachuo mwingine, kuna mahusiano kati ya mzazi na watoto wake, kuna mahusiano kati ya mchungaji na wateule katika kusanyiko analochunga, kuna mahusiano kati ya viongozi wa kitaifa, iwe ni katika serikali au mamlaka za nchi, na wale wanaowaongoza. Kuna mahusiano kati ya mume na mke, ambayo haya sasa ndiyo tunayoyaita ndoa, yanayoleta familia. Fimbo ya udhalimu ikipiga mahusiano ya watu, watu hawa watagongana vichwa kwa mambo yasiyokuwako, mambo yasiyokuwa na maana yoyote. Watu hawa watatawanywa, kila mtu atashika njia yake kwa mambo ambayo miaka inapofuata wakija kutazama ni nini kiliwatawanya, vitu visivyokuwa vitu na mambo yasiyokuwa na maana yoyote yametawanya maisha ya watu hawa. Fimbo ya udhalimu imetawanya maisha yao. Hapa ndipo unaposhangazwa baba anayefunga vilago vyake na anaondoka, anaenda kukaa pasipoeleweka, anatengwa na familia yake kwa sababu fimbo ya udhalimu imempiga. Mama anayetelekeza nyumba yake na anaondoka kwenda kusikoeleweka kwa sababu tu fimbo ya udhalimu imempiga. Watoto wanaokataa kusikiliza mashauri ya wazazi wao ili waende katika njia ya watu baradhuli, wakutane na majanga na machozi, nao wanaporejea au wasipate hata neema ya kurejea kamwe, wawe ni watu waliomezwa na dunia vya kudumu, kwa sababu fimbo ya udhalimu imewapiga. Leo hii mbingu zifanye tembeleo katika maisha yako, kona yoyote ulikofukuzwa na kona yoyote ulikopelekwa na fimbo hii ya udhalimu, Roho wa marejesho akurejeshe. Roho wa marejesho akurejeshe. Roho wa marejesho akurejeshe na kukufanya wewe kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Tano, ni fimbo ya udhalimu huwa inapiga huduma ya mtu na maono ya mtu. Huduma ni harakati za kila siku ambazo mtu anazitenda, na maono ndicho kile ambacho hiyo huduma inakusudiwa kuyatimiza. Huduma ni kitu ambacho mtu amepewa na Mungu kinachodhihirika kila siku, lakini huduma ina maono inayotaka kuyatimiza. Yesu Kristo alitembea huku na huku akiponya wagonjwa, akifufua wafu, akiwaweka huru walioonewa na kusetwa na yule mwovu. Lengo lake ni nini? Ni ili aende msalabani. Msalabani kuna nini? Ili aweze kuachilia kubadilishiana kiungu, yani divine exchange. Tuchukue yaliyo ya Mungu yaliyo mema, na yeye achukue mabaya, hatia na hukumu ambayo kwa halali ni yetu. Hii ndiyo maono ya huduma ya Yesu Kristo. Kwa kila aliye mteule, Mungu analiachilia jukumu la ufalme juu ya maisha yako, na adui anachokichukia juu ya maisha yako ni hilo jukumu la ufalme. Kwa wengine hawana jukumu la moja kwa moja, lakini wameitwa kuwa kina Haruni chini ya Musa, yaani wito wako wewe. Kama hauko wewe, Musa hawezi kutenda jukumu lake. Hii ni huduma inayokaa chini ya huduma ya wengine, na huyo ambaye ameitwa na Mungu na wewe ukae chini yake. Huyo hatatimiza makusudi ya Mungu kama wewe hujasimama kwenye nafasi yako. Hapa ndipo unapokutana na huduma ya wasaidizi, akiwa ni mke au akiwa ni mume, akiwa ni rafiki au msaidizi wa kiofisi. Wote hawa wamekusudiwa kujenga huduma zilizo nyingi ndani ya maono yaliyo jambo moja. Unakuwa na vision moja na mission tofauti tofauti. Hii ndiyo maana katika huduma moja kunaweza kuwa na waombaji, kunaweza kuwa na watu wa huduma ya kusifu na kuabudu, kunaweza kuwa na wahudumu wanaohudumia nyua za Bwana, kunaweza kuwa na mafundi mitambo, kunaweza kuwa na watu wa media kama hivi, lakini hawa wote wanafanya huduma zinazogusa mtandao mpana wa maono yale yale ambayo Mungu anakuwa ameachilia juu ya mtumishi wake. Hapa inamaanisha nini? Fimbo ya udhalimu juu ya huduma na maono. Maono yakipigwa hakutakuwa na harakati tena za huduma yoyote, na huduma zinapopigwa ni kwa lengo la kuleta distraction katika maono, ili watu wacheleweshwe, ili watu wasilete matokeo wanayoyatazamia, ili watu wasipokee yale ambayo huduma hii imekusudiwa kuyaachilia. Fimbo ya enzi yenye kuvunjavunja mataifa na isimame kwa ajili yako. Bwana aitetee huduma yako na ayatetee maono yako, yakiwa ni maono katika uchumi, maono katika huduma za jamii, maono katika elimu, maono katika afya, maono katika media, maono katika familia, maono katika maisha yanayowaleta watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hayo tu, mkono wake wa milele ukakupe neema ya kuyatimiliza hayo katika jina la Yesu Kristo. Sita, ni nini hiki ambacho ni target ya fimbo ya udhalimu? Fimbo ya udhalimu inalenga kupiga afya za watu na sehemu ya miili ya watu. Weka uzingativu wako katika hiki ninachokinena saa hii. Ni fimbo ya udhalimu huweza kupiga tumbo la mtu na tumbo likaanza kumisbehave, linaenenda kwa mwenendo usiokuwa sawasawa. Ni fimbo ya udhalimu huweza kupiga kiuno cha mtu na kiuno hiki kikawa ni kiuno ambacho hakina uwezo tena wa kuwa na matokeo yanayotazamiwa ya uzao wa kiuno cha mtu. Ni fimbo ya udhalimu huweza kupiga ufahamu wa mtu. Mtu huyu alikuwa anafanya vema katika masomo na sasa amekuwa ni mtu aliyegiza, haelewi chochote. Ni fimbo ya udhalimu inayoweza kupiga eneo lolote la mwili, iwe ni mikono ya mtu, ili iwe mikono isiyozalisha chochote kilichochema, iwe ni miguu ya mtu, ili iwe ni miguu iliyopotoka njia au inayoenenda hovyo hovyo. Ni fimbo ya udhalimu huweza kuwabebesha watu magonjwa ambayo matabibu wanapofanya uchunguzi hawaelewi kwamba hii nalo limetoka wapi na limeanza lini. Fimbo ya udhalimu hii na iwe sauti ya nguvu katika neno ya kukuganga, kukuponya, kukufungua na kugusa kila eneo la mwili wako lililopigwa na fimbo ya udhalimu, ufanywe kuwa mzima tena katika jina la Yesu Kristo. Saba na ya mwisho katika kipengele hiki, fimbo ya udhalimu Hulenga kupiga maisha ya mtu na hatima yake. Maisha ya mtu na hatima yake, maisha yako na hatima ya maisha yako. Kwa nini unaishi? Je, ni bora kuche leo na kesho na kesho kutwa, juma linapita, kila unapokucha unasema siku zinasogea. Zinasogea kwenda wapi? Na hatima yake ni nini siku hizi zinaposogea? Ilikuwa siku, imekuwa juma, imekuwa mwezi na umekuwa mwaka, na umekuwa mwaka mwingine na umekuwa mwaka mwingine. Unalenga kwenda wapi? Hicho ndicho tunachokiita the destiny of your life, sababu ya kuzaliwa kwako, sababu ya kuishi kwako, sababu ya kuingojea kesho yako. Fimbo ya mwovu ikipiga hatima yako au ikapiga maisha yako, ikawa huna uwezo wa kuandama kwenda katika hatima yako tena, hii inakuacha wewe katika ulimwengu ambao maisha yako yanakosa thamani, yanakosa mwelekeo, na unakosa sababu ya kufanya juhudi ya chochote. Unakata tamaa na unaweza kujihusisha na mambo yale yasiyofaa kwa sababu umepoteza thamani ya heshima yako, utu wako na wivu wa sababu ya kuingoja au kuiandama kesho yako. Ni mambo gani ambayo fimbo hii ya udhalimu inataka kuyafanikisha? Yaani, inapofanikiwa fimbo ya udhalimu, mambo gani inataka yatokee kwa maisha yako? Jambo la kwanza, fimbo ya udhalimu inachochea uhaba wa baraka katika maisha ya watu. Yaani, kama kuna mema yanataka kutokea katika maisha yako, fimbo ya udhalimu inayapiga. Kwa hivyo mtiririko wa mambo mema unakomeshwa. Watu walikuwa wajenge, hawajengi tena. Watu walikuwa waoe na kuolewa, hawaoi na kuolewa tena. Watu walikuwa wa graduate, hakuna graduation tena. Watu walikuwa waende kwenye mavuno, hawana mavuno tena. Watu walikuwa wapate promotion, hakuna promotion tena. Fimbo ya udhalimu inakomesha mtiririko wa mambo mema, inakomesha baraka katika maisha yako. Fimbo hii ya udhalimu inapokamata moto ikateketea yenyewe, baraka na ianze kutiririka katika maisha yako, na itiririke vya kudumu katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, fimbo ya udhalimu huwa inataka kufanya nini katika maisha ya mtu? Fimbo ya udhalimu huwa inataka kumsukumia mtu katika mwelekeo usiokuwa sahihi. Na hii ni kati ya pointi zenye nguvu ambazo nataka uziwekee uzingativu wa maana. Kama vile ambavyo nimenena katika kipindi cha kwanza, kuna fimbo ya mchungaji ambayo kazi yake ni kumwondoa kondoo aliyetumbukia katika shimo na mitaro na kumrejesha ili imuongoze kwenye njia iliyo sahihi. Fimbo ya udhalimu huwa inampiga mtu na kumwondoa kwenye njia iliyo sahihi ili impeleke kwenye njia ya upotovu. Na kibaya zaidi, ikiwa imepiga ufahamu wa mtu huyu, mtu huyu huweza kung'ang'ana akidhani yeye yuko kwenye njia iliyo sahihi, akakataa kurejeshwa katika njia iliyo sahihi. Fimbo ya udhalimu ndiyo inayomfanya mtu amefika mahala pa karibu amalize masomo yake, anakataa kila kitu cha kuendelea na masomo hayo. Hata kama hautaishi ukifanyia kazi elimu hiyo uliyosoma, umemaliza miaka 4, huu ni mwaka karibu wa 5 umalizie, unaachana na kila kitu.
Je, ungepata digrii hii ya utabibu, usingekuwa unaweza kufanya biashara nyingine zozote ukiwa umemaliza masomo yako? Kuna fimbo imekupiga kukuondoa. Ni aina ya mtu ambaye anajenga mahusiano kwa gharama kubwa kwa muda mrefu, ili afike mahala pa yeye kuolewa, pa yeye kuoa. Hatua zinapoanza kuchukuliwa, anavunja mahusiano yote, hataki jambo hilo liendelee tena. Unapomuuliza ni kwa nini, hana maelezo yanayoeleweka. Ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa yake na watoto watatu sasa na watoto wanne sasa, naye anaondoka katika ndoa hii. Sababu yake ni nini? Hana anachokieleza. Na kesho mnamkuta akirukaruka kwenye matawi ya miti ile na miti ile, akisha kupigwa na anguko lisiloweza kumpa kuinuka popote. Ni mtu ambaye ameona jinsi ambavyo fimbo hii imemfanya yeye mwenyewe kuyasambaratisha maisha yake mwenyewe. Ni mtu uliyeishi ukiwa na reli iliyonyooka. Umeondokaje katika reli ya Mungu? Wewe ni mtumishi wa Mungu. Umeondokaje katika njia za tabia iliyo sahihi? Umeondokaje mahala pa mwelekeo wa yale yanayowakilisha mbingu kwa maisha yako? Fimbo imekufukuza kwenye njia yaliyonyooka ili uende katika njia yasiyofaa. Ubaya wa fimbo hii inayowaondoa watu katika reli yaliyonyooka ni pale ambapo fimbo hii huwa inafanya moyo wa mtu huyu kuwa mgumu, na unakuwa mgumu unaokataa kurejeshwa, huku ukiamini kwamba wewe ndio uko sahihi na wengine wamepotoka. Leo hii Roho wa Mungu akufanye wewe kugeuka kama mwana mpotevu alivyokuwa amegeuka, akatafakari kwa namna iliyo sahihi, akafanya uamuzi sahihi, akarejea. Rejea, rejea mahala pa njia za uzima wa milele, rejea mahala pa nuru, rejea mahala pa maisha yatakayokupa sababu ya kunena fungu la mwenye haki limekusanywa tena, nalo lisitawanywe wala kupigwa na fimbo ya udhalimu. Jambo la tatu, fimbo ya udhalimu inakusudia kuleta madhara gani? Inafanya nini? Inaachilia mishale ya kuchanganyikiwa katika maisha ya mtu. Na hapa nanena na maisha ya mtu ambaye mahala pale palipokubariki, mahala pale palipokuinua, mahala pale palipokulea pakakutunza, pamekutoa mbali pakakuleta umbali uliofikia. Sasa huoni uzuri wowote tena, unapakosoa na kupanena yaliyo mabaya. Mara kadha wa kadha nimenena na watumishi viongozi ndani ya huduma ya ENCC kwamba wengi wanaokuja ili wapate kudhihirisha nia ya kujiunga kwa huduma na ENCC, tazama wanaoyanena kuhusiana na kule wanakotoka. Je, wanashukuru au wana uchungu na kunena mabaya tu ya kule wanakotoka? Kama wana uchungu na kunena mabaya tu ya kule wanakotoka, ndiyo kwanza unawajua, hawajawahi kuwafahamu ninyi, na ninyi sio Mungu. Watakuja na watajua kwamba kuna mambo ambayo ninyi sio Mungu. Huwezi kupuuza wale ambao wamemlea mtu huyu, wamemtoa umbali fulani, wakamweka umbali fulani, naye amekosa kuona uzuri wa watu hao ambao sisi tunauona kwamba kama ulimjua Yesu mikononi mwao, kama walikulea wakakutrain mikononi mwao, wakakupa anointing iliyokupush kwenda umbali fulani miaka hii yote, neno la shukrani, neno la yale yanayowanena mema lazima litoke kinywani mwako, kama hujapigwa na fimbo inayotawanya maisha yako na kesho yako.
Na kama ndani yako huoni uzuri wowote kwao, maisha yako yamefika mahala ambapo ni kama meli imegonga mwamba na inazama polepole na haina wa kuiokoa. Mtu yule ambaye haoni cha uzuri wowote kwa wazazi wake hawa, wanaweza kuwa na mapungufu mengi, lakini mapungufu yao ndiyo yamekupa wewe kuuona ukamilifu wako. Huoni uzuri wowote kwa watumishi hawa wa Mungu waliowekeza kwako. Huoni uzuri wowote kwa kazi hii, iwe ni kampuni hii au biashara hii ambayo imekulea miaka hii yote, na kila unachokiona ni kukosoa kosoa na kunena mabaya mahala palipokulea miaka hii yote. Kuna fimbo ya udhalimu iliyokupata. Geuka nawe upewe kugangwa na kuponywa na Roho wake, na fungu lako lisipigwe tena. Nne, fimbo ya udhalimu huwa ina promote maisha magumu, roho ya maisha magumu, kile ambacho mara kadha nakiita the spirit of hard life. Maisha magumu ni maisha ambayo hakuna kinachokuja mikononi mwako kwa wepesi. Ni lazima uishi kwa mahangaiko, na mahangaiko yako ni lazima uhangaike sana, na hakuna unachokipata kwa wepesi na hakiji kwa wakati kinapokuja. Wengine wote wanasoma sawa, lakini wewe lazima usome urudie, usome urudie, usome urudie. Wengine wote wanasoma mara moja, wanaelewa kitabu, wanaelewa somo, na wakikaa wanafaulu. Wewe unasoma, unarudia usiku kucha, unakariri na unajaribu huku na kule, na unakaa kwenye mtihani na unatoka na failure. Umerudia mwaka, ukarudia mwaka tena, na haujaona matokeo yoyote unayoyapata yaliyo mema. Kuna mwaka nilipokaa na kijana aliyesoma form 1, form 2, form 1, form 2 kwa muda wa miaka 10. Ni miaka 10 kikamilifu. Wakati alipokuwa anakaa mbele ya meza yangu, alikuwa ana huzuni na anasikia kuwa ameshindwa. Akanieleza kisa cha maisha yake, kinahuzunisha sana, kinahuzunisha sana. Ni mtu aliyekataliwa akajikataa, na kwa hakika wazazi waliomzaa walikuwa wamepanga kumuua. Na kwa nini walipanga kumuua? Ni kwa sababu hawa walikuwa ni ndugu, ni mtu kaka na dada yake. Huyu kaka akamuita dada yake kutoka mikoani ili amsaidie, na ghafla wakajikuta kwenye mahusiano yasiyo sawasawa. Huyu mtoto alipozaliwa wakasema tutamuua. Babu na bibi wakaamua kumlea, na kwa sura hiyo ndivyo alivyo survive. Na sasa maisha yake yamekutana na vingi ndani ya form 1, form 2 kwa miaka 10. Majira aliyokuwa anakaa mbele ya meza yangu alikuwa na uchungu na kutatanika kwingi. Nikamwambia, unaenda kufanya mtihani mara hii. Bahati nzuri ilikuwa ni wakati wa mtihani, na mara hii utafaulu. Alipiga magoti akiwa hana imani, kwa sababu ni miaka 10 yuko kwenye klasi ambayo hawezi kuvuka. Kwa mara ya kwanza alifanya mtihani, alipovuka kwenda form 3 kwake yeye ni kama alikuwa amemaliza ulimwengu wa elimu yote aliyoitamani. Anasema hakuwa anaamini kwamba anaweza kuvuka, kwa kuwa mara 10 hizi ameshindwa jambo lile lile. Fimbo ya udhalimu inapoinuka katika maisha ya mtu inaweka ugumu, na ni ugumu utakaouelewa kwamba ugumu huu uko katika kiwango kisicho cha kawaida. Kwa nini wengine wanafanya application wanapata kazi, lakini wewe miaka inaisha na uko na CV nzuri, kama hakuna anayekuona wala kukusikia. Natamka milango ya mema yanayokuja kwa wepesi na ifunguke juu yako, na ifunguke juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tano, fimbo hii ya udhalimu huwa inakusudia kufanikisha nini cha uovu juu ya maisha ya mtu? Huwa inahimiza maisha ya kile tunachokiita tatizo la kihisia, yaani emotional problems. Kuna hali ambazo unaweza kuanza kuzisikia sasa ambazo hazikuwa sehemu ya maisha yako. Ni hali ambazo hazijawahi kuwa sehemu ya maisha yako. Unashangazwa na mtu ambaye alikuwa hana tamaa zozote mbaya. Kuna uvuvio wa tamaa mbaya zinazokuja juu yake. Unaanza kutembelea picha zilizo chafu, unaanza kutembelea maeneo ambayo vyote vinavyokuvuvia ni kunajisi fahamu zako na hisia za utu wako. Kuna fimbo iliyokupiga. Na kuna wale ambao ni hisia za chuki na uhasama ambao hauna ukomo wake, ambazo huwezi kueleza zinatoka wapi hizi, maana wewe hukuwa hivyo miaka yote. Kuna fimbo iliyokupiga. Sita, kuna fimbo hii inahimiza nini? Huwa inahimiza maisha ya kwenda mwendo wa uzito. Kwenda kwa uzito ni maisha yanayokufanya unaenda ukitambaa mahala ulipopaswa kuwa unakimbia au kupaa. Ni maisha ya mtu ambaye vitu vyake vyote anavifanya pole pole. Unaweza kumkuta yuko bize sana kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini vyote alivyovifanya ni nini? Ni kufua mashati matatu na kuosha vyombo sita vya watu walivyolia chakula jana. Na kumekucha asubuhi, ameamka saa 11, na saa hii ni saa ngapi? Ni saa 9. Umefanya nini? Anasema kazi ni nyingi na najitahidi kuzifanya, siwezi. Mtu huyu ukimkuta kuna watu anawahudumia kwenye foleni, atakwambia mikono yangu haiwezi kufanya haya na yale. Kama kuna anayekufa na afya, mimi ni mtu mmoja, nitafanyeje? Mikono yake haina uwezo wa kuokoa muda, amefungiwa kongwa la kwenda kwa uzito. Kama ni mhudumu wa bank, yule mwingine amemaliza mstari uliokuwa mrefu kuliko alionao yeye, na watakuja wengine wa mstari kama ule ule, na yeye bado yuko na watu wawili watatu hajamaliza nao. Kama ni mhudumu wa afya, utashangazwa na namna ambavyo watu watashinda hawana jawabu lolote la huduma yake. Bwana akutenge wewe na kongwa la kwenda kwa uzito, akuvike wewe na roho ya mwendo wepesi. Jambo la mwisho, fimbo ya udhalimu huwa inalenga kuyatawanya yale ambayo maisha yako yamegharimika kwa kiwango kikubwa kuyakusanya. Na hili ni jambo linalohuzunisha mioyo ya maisha ya wengi. Hakuna mtu ambaye unaweza kuishi unajitaabisha na mengi tangu Januari mpaka Desemba, ili yale uliyoyakusanya tangu Januari mpaka Novemba uone yakiteketea Desemba yakiwa yamepotea. Hakuna anayetamani kuona umejitaabisha na mengi tangu mwaka wa kwanza, na sasa uko na miaka 75, 76, uko na miaka 85, 86, uko na miaka 90 na zaidi, na uone yale yote uliyoyakusanya miaka hiyo yote yakiwa yameteketea na kupotea. Najua familia ya baba ambaye miaka yake haikuwa michache, miaka zaidi ya 90 na kitu, lakini huyu ni baba ambaye alikuwa na watoto zaidi ya 10 na amezika watoto wake wote. Alikuwa amebakiwa na mtoto mmoja tu, na haikuwa watoto wake wote tu, mpaka wajukuu wote. Amebakiwa na mtoto mmoja na wajukuu wasiozidi 4, lakini ndani ya wajukuu wa watoto wake wengine zaidi ya 10 kumebaki mjukuu mmoja tu. Hiki ndicho tunachokiita umeishi ukikusanya vingi ili vyote viwe vimetawanywa vikiwa hautaviona tena. Najua maisha ya mtu ambaye leo hii anaishi kama mtu aliyetatanika sana, kwa sababu alikuwa na vingi miaka ya 80 na miaka ya 90, lakini leo hii ni aina ya mtu ambaye hatamani kuishi maisha yoyote yaliyoshushwa, lakini ni mtu ambaye kama atapata kiatu mguuni mwake, ni kiatu alichosaidiwa na wengine. Kama ataweza kusafiri toka kona moja kwenda kona nyingine, ni safari aliyosaidiwa na wengine. Na hii inafanya awe mtu kama aliyeharibika zaidi, kwa sababu sasa hana anachokifanya, na kokote anakoambiwa twende huku na twende kule anaenda. Umri wake umeendelea kusogea, lakini yote aliyonayo ni maisha ya kujutia nyakati zilizopita. Anawaza kama zile nyakati zingerudi, kama ningepata fursa nyingine, leo hii nina hekima zaidi, leo hii nina ufahamu zaidi, ningeweza kutenda makubwa, na nyakati zile hazipo tena. Huwa ni afadhali ya mtu ambaye hajawahi kukusanya chochote, ambaye hajawahi kupokea chochote, kuliko yule aliyekuwa navyo vingi na fimbo ya udhalimu ikavitawanya vyote. Unafanya nini kuikabili fimbo ya udhalimu? Mambo mawili siku ya leo. Jambo la kwanza, uwe upande wa Bwana. Kuwa upande wa Bwana ni swali aliloliuliza Musa alipokuwa anatoka mlimani, naye anakuta watu wanaabudu sanamu ya dhahabu, sanamu ya ng'ombe wa dhahabu. Akauliza, ni nani yuko upande wa Bwana? Sio upande wa Musa, ni upande wa Bwana. Walawi wote wakaja upande wake. Siku ile ndiyo siku ambayo laana ya Walawi iliuawa. Lawi akawa mzaliwa wa kwanza wa Bwana aliyechukua nafasi ya ukuhani katika Israeli. Naye akanena, kila mmoja wenu achukue panga zake. Akaanza na wanyumbani mwake walioabudu sanamu, wakaenda kinyume na Mungu muumbaji. Kuwa upande wa Bwana sio jambo la kusema mimi tu niko upande wa Bwana. Ni suala la gharama, ni suala la maamuzi, ni suala la kufanya hukumu zilizo sahihi, kwamba Bwana, kukiwako na jambo unalitenda, usilitende bila ya kunihusisha mimi, nami niko tayari kwenda umbali wowote kwa jambo lolote linalohusu utukufu wako, linalohusu jina lako, linalohusu mema ya maisha na vizazi vya watu. Uwe upande wa Bwana. Kama hauko upande wa Bwana, fimbo ya udhalimu itakuwa na mapito yake kama itakavyo, kama ipendavyo katika maisha yako. Kweli ya Mungu inasimama katika msingi huu kwamba Bwana anawajua walio wake, anawajua walio wake. Uwe mmoja wao uliye upande wake, nawe ukaone utetezi wake. Na jambo la pili, ni lazima uingie katika network, katika huo mfumo, katika mtandao wa maombi yanayotamka hukumu za Mungu, Juu ya kila namna ya fimbo ya udhalimu. Kuna maombi ambayo nayaita yanatamka hukumu za Mungu. Maombi kama Zaburi 109, Zaburi 35. E Bwana usimame, E Bwana twaa mkuki na ngao, wafuatie uandame, malaika wako watupe chini. Ni zaburi ambazo katika terminology za kithiolojia tunaita imprecatory psalms. Imprecatory psalms ni zaburi ambazo zinamuhimiza Bwana asimame kama shujaa wa vita, ambaye atasimama na kupigana upande wako na kuwafutilia mbali adui wote. Hii ni aina ya maombi ambayo ni nadra kuyasikia kwa watu waliopewa utamaduni wa kidini usiomjua Mungu na karakta ya Mungu. Hapa ndipo unapokutana na Mungu wa kisasi ambaye anainuka kwa kisasi cha Bwana. Mungu anampa agano la amani mtu anaitwa Finehas, na anasema Finehas na uzao wake wote watakuwa na agano la amani kwa kadri nchi inavyodumu. Ndiyo maana makuhani walifutwa katika nyakati za Nebukadreza, lakini mpaka unapokuja kukutana na makuhani wanaoitwa kina Sadoki na wana wa Sadoki, hawa ni makuhani ambao Bwana ananena hata nyakati za milenia watarejeshwa tena. Ni ukuhani wa watu ambao Mungu ameweka agano nao kwamba alichukua kisasi cha Mungu huyu Finehas akawaangamiza watu waliokuwa wanaleta dhihaka kwa Mungu na kwa taifa zima la Israeli. Habari ya kisa hiki utaisoma katika Mwanzo sura ile ya 25. Kwa sura hiyo, Mungu ambaye ni Mungu wa kisasi huwa anaitwa moto ulao. Anasema mimi naua na mimi nafufua, mimi nahuisha. Neno nafufua ndio neno nahuisha. Anasema mimi nimejeruhi na mimi nimeganga, nimefunga kwa kuganga. Ukiisha kumjua Mungu ambaye ni moto ulao, ukitamka hukumu zake juu ya fimbo ya udhalimu, fimbo ya udhalimu haitasimama juu ya maisha yako na juu ya nyumba yako yote. Mahala palipo sahihi pa kuanzia, kama hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo ndipo mahala sahihi pa kuanzia. Fungua moyo wako sasa, omba nami kwa kusema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Naomba unioshe na kunitakasa kabisa, nami niwe safi kama theluji. E Bwana, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo, ninapochagua wokovu leo hii katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, nakutukuza mno. Wako wengi wanaotazama na kuambatana nami kupitia nguvu katika neno. Simama mwenyewe Mungu wangu, simama wala usitulie. Himiza kikombe cha wokovu wako juu ya maisha yao. Usiwaache wafedheheke, usiwaache watupwe chini, usiwaache katika machozi, usiwaache katika magonjwa na maradhi, usiwaache katika kuaibishwa. Wote wanaokukimbilia wewe, wewe umewapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Hii na iwe fursa ya pekee utakaojionyesha mwenyewe kuwa ni Mungu mwenye nguvu katika kila eneo la maisha yake. Acha iwe baraka katika maisha yake.
Fimbo ya udhalimu isitawanye baraka yake katika jina la Yesu Kristo. Fimbo ya udhalimu isimpotoshe kwenda katika njia iliyopotoka katika jina la Yesu Kristo. Fimbo ya udhalimu isimpige na mishale ya kuchanganyikiwa hata asiyaone mema na uzuri wa kwako Kristo katika maisha yake. Fimbo ya udhalimu isiyafanye maisha yake kuwa maisha magumu yasiyoona uzuri wa kwako wewe. Fimbo ya udhalimu na iondoke na kuondoa kila kilicho nguvu ya kumvika kakongwa la uzima katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka juu ya kazi za mikono yake. Natamka baraka juu ya vipawa na kila namna ya ujuzi wa yale uliyoyaweka mikononi mwake. Natamka baraka juu ya fedha na uchumi wake. Natamka baraka juu ya nyumba yake, mahusiano yake na ndoa yake, mahusiano yake na wazazi na watoto wake na walimu na viongozi wake na huduma yake na wale wanaomtazamia kuwa mema yatatoka kwake. Iwe baraka juu yake, baraka juu ya maono na baraka juu ya huduma yake, baraka juu ya afya yake na baraka juu ya viungo vyote vya mwili wake, hata ikawe ya kwamba hatua za siku kwa siku kuiendea hatima yake iwe ni hatima iliyozingirwa kwa wigo wa moto pande zote, aliyelindwa salama mikononi mwako, aliyeelekezwa kwa njia zako, aliyeinuliwa kwa wewe. Mungu mwenye enzi yote, acha ithibitike ya kwamba wewe utakuwa adui wa adui zake, na kwamba wewe utawabariki wanaombariki, utamwinua na kumweka palipo juu, umtenge kabisa na yale yote ya kumtupa mavumbini na kumfanya kuwa mtu aliye nyuma nyuma kwa mambo yote. Thibitisha Bwana kwamba baraka yako yenye kutajirisha isiyochanganya huzuni pamoja nayo itakuwa juu yake. Wale waliofungwa na yule mwovu, natamka juu yako kufunguliwa kwako saa hii, ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Wale waliopigwa na mishale iletayo mauti, mishale hiyo kung'olewa na ing'olewe katika jina la Yesu, igeuzwe, ivikwe nguvu mara mia zaidi, irudi katika njia iliyoijia. Damu ya mwana kondoo Yesu iyafunike maisha yako sasa. Fimbo ya udhalimu isiyaone makao yako. Fimbo ya udhalimu isikupate wewe. Fimbo ya udhalimu isitawanye yale ambayo kwa miaka mingi umeyakusanya. Ukaishi ukauone wema wa Mungu pande zote za maisha yako, ukaishi ukaione baraka yake inayotajirisha nayo haichanganyi huzuni pamoja nayo. Ukaishi nawe ukaone kuinuliwa, akili yako ikafikiri vema, hisia zako zikawe imara, na moyo wako ukaamue yaliyo sahihi, yale uliyoyachagua na yale uliyoyaamua ukayaone yakiwa yamedhihirika na kutokea maishani mwako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndivyo ilivyotendeka katika maisha yako. Hadi wakati mwingine tutakapokutana katika kipindi cha nne cha awamu hii ya kwanza ya Fimbo ya Udhalimu, Kamata Moto na Uteketee. Ni ndugu yako Bishop Manase DM. Wasiliana nasi kwa mawasiliano yanayopita katika skrini yako, kwa mawasiliano ya maelekezo, maombezi au ushauri zaidi. Baraka ya Mungu inapokuwa juu yako, fimbo ya udhalimu ikamate moto. Hadi kipindi kingine cha Nguvu Katika Neno, wema wa Mungu na uwe juu yako. Shalom, shalom.